Wewe okoka. Wokovu sio wa matajiri, wokovu sio wa wenye pesa, wokovu ni wa yeyote aliyeko duniani. Wokovu ni yeyote aliyeko duniani anatakiwa kuokoka bila kujali maisha yake, anatakiwa kuokoka bila kujali mazingira. Anaishi nyumba ya bati, anaishi nyumba ya kupanga, analala mtaroni. Hata kama unalala mtaroni, wewe okoka. Unalala mtaroni ukiwa umeokoka. Unaishi nyumba ya kupanga, haijalishi unavuja, haijalishi bati imetoboka, wewe okoka. Hutajitetea kama maisha yalikuwa magumu, hutajitetea kama nilikuwa sina maisha, nilikuwa sina chakula, nilikuwa sina nyumba, nilikuwa sina sijaoa, nilikuwa sina mume. Wala Mungu atauliza, Mungu atahukumu dhambi. Wewe amua kuokoka, amua kuokoka. Mazingira ulionayo uwe nayo ukiwa umeokoka. Hali ulionayo uwe nayo hiyo ukiwa umeokoka. Unafanya kazi unayoifanya ukiwa umeokoka. Kazi ni kazi, maadamu mkono nenda kinywani, wewe okoka, okoka. Usiseme mpaka nipate kazi, yamkini hutapata kazi, utakufa, utaenda jehanamu. Wewe okoka. Usiangalie maisha yako, usiangalie watu watasemaje, usiangalie watu. Wewe amua kuokoka, amua kutubu dhambi. Ndio maana Yohana anasema zaeni matunda yanayopatana na toba. Shoka liko tayari kwenye mishina kufyeka kila mti usiozaa unakatwa na kuchomwa motoni. Wanamuuliza tufanyeje basi? Na nyinyi watu wa Mandela mnauliza sasa nifanyeje? Natangaza sasa okoka, sasa okoka, upone hukumu, ili upone hukumu ya jehanamu, upone hukumu ya moto, upone hukumu. Amua kuokoka, usijihurumie, usijihurumie, usiseme maisha haya, usiseme hali hii sasa itakuacha. Usiangalie hali yako, amua kuacha dhambi, okoka, amua kuacha dhambi, okoka. Hata kama watakucheka, watakucheka leo, wewe utakuwa salama. Watakutukana leo, wewe utakuwa salama. Watakushangaa leo, lakini utakuwa salama. Acha dhambi, okoka. Amua kuokoka.